Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes, swali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu, karibu siku ya leo twende tukaangazie kile ambacho kimeweza kujiri ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuelekea katika msimu ujao wa mwaka 2025 2026, ambapo klabu ya soka Yanga wamedhamiria kufanya mambo makubwa. Ndiyo maana usajili ambao Yanga wameweza kuufanya msimu huu wanakwambia ni usajili babu kubwa, kwa sababu wameweza kushusha mashine kweli kweli. Hata kupitia rais wa klabu ya soka Yanga ndugu Engineer Said ameweza kukiri na kwenda hadharani na kusema kwamba katika sajili ambazo Yanga wameweza kuzifanya, basi usajili wa msimu wa mwaka 2025 2026 ndio usajili mkubwa kuwahi kufanywa na klabu ya soka Yanga, kwa sababu wamekwenda kuchukua wachezaji wazuri, wachezaji ambao moja kwa moja watakwenda kuiwezesha Yanga kufanya vizuri katika michuano mikubwa ya kimataifa ya ligi ya mabingwa barani Afrika kuelekea katika msimu ujao wa mwaka 2025 2026. Bwana, kabla ya kwenda kuangazia kile ambacho Yanga wameweza kukifanya katika dirisha hili kubwa la usajili, basi wewe kama ni mshabiki wa Yanga unaamini kikosi cha timu ya soka ya Yanga msimu kitakwenda kuwa bora na kufanya vizuri katika michuano ambayo watakwenda kushiriki? Like video yetu, alafu sasa twende kwenye comment section katuambie wewe ni mshabiki unayefuatilia klabu ya soka ya Yanga Sports Club ukiwa maeneo gani. Ili Yanga waweze kufanya usajili, basi ni lazima kuna nyota ambao wanakwenda kuwatema, yani kwenda kuwapa mkono wa kwaheri kuelekea katika msimu ujao wa mwaka 2025 2026. Na tayari orodha hii imeshaanza kutoka, kwa sababu tumeshuhudia kuna nyota tayari wameshaanza kusajiliwa katika timu mbalimbali kutokana na kumaliza mikataba yao ndani ya kikosi cha timu ya soka Yanga Sports Club. Nyota wa kwanza ambaye Yanga wameweza kumpa mkono wa kwaheri ni kiungo mkabaji Jonas Gerard Mkude almaarufu kama Nungunungu, ambapo mchezaji huyo wote tunafahamu alijiunga na Yanga msimu wa mwaka 2023 2024 akitokea ndani ya klabu ya soka ya Simba. Lakini nyota huyu mara baada ya kumaliza mkataba wake, basi Yanga wameona hawana tena muda naye, yani hawana cha kumfanyia tena mchezaji kwa sababu amekosa muda mwingi wa kucheza. Kwa ndio hivyo Jonas Mkude ameweza kupoa mkono wa kwaheri. Nyota mwingine ni The Wonder Kid Dennis Nkane, ambapo nyota huyu naye pia tunaona amemaliza mkataba na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Yanga hapo tayari kuendelea kuwa na Dennis Nkane, kwa hiyo pia ni miongoni mwa mchezaji ambaye ameweza kuachwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club kuelekea katika msimu ujao wa mwaka 2025 2026. Bila kusahau nyota mwingine ambaye Yanga wameweza kumpa mkono wa kwaheri ni golikipa Abubakar Komeni. Abubakar Komeni alisajiliwa kwa ajili ya kwenda kumchallenge golikipa anayefahamika kwa jina la Djigui Diarra, lakini golikipa huyu imeonekana kutokufiti. Kwa hiyo tunaona Yanga wameingia sokoni kwa ajili ya kutafuta golikipa mwingine ambaye atakuja kusaidiana na golikipa Djigui Diarra, screen protector. Lakini nyota mwingine ambaye Yanga wameweza kumpa mkono wa kwaheri ni kiungo mkabaji. Hapa tukienda kumuongelea mchezaji anayofahamika kwa jina la Faridi Musa Malikisha, ambapo Faridi Musa naye pia ameweza kumaliza mkataba wake na klabu ya soka Yanga. Kwa hiyo Yanga hapo tayari tena kuendelea na Farid Mussa Malikisha. Nyota mwingine ambaye Yanga wameweza kuachana naye ni Kennedy Musonda. Kennedy Musonda amemaliza mkataba wake wa miaka na miwili na nusu ambayo ameitumikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club, na tayari nyota huyu amejiunga na moja ya klabu inayoshiriki ligi kuu nchini Israel na tayari ameshaanza kufanya mazoezi. Kwa hiyo Kennedy Musonda naye tena sio sehemu ya kikosi cha Yanga kuelekea katika msimu ujao. Nyota mwingine ambaye Yanga wameweza kumpa mkono wa kwaheri ni mchezaji Clatous Chota Chama Triple C mwamba wa Lusaka. Wakati Chama anajiunga na Yanga Sports Club, watu wengi walitarajia mambo makubwa kutoka kwa kiungo huyu ambaye vile vile amewahi kupita ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club, lakini matarajio yamekuwa tofauti. Amemaliza mkataba wake wa mwaka mmoja na ameweza kupewa thank you ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Taarifa za ndani ni Azam Football Club na klabu ya Zesco ya nchini kwao Zambia ndizo ambazo zimeweza kumpa ofa mchezaji huyu ili waweze kumsajili kuelekea katika dirisha lile kubwa ili la usajili kuelekea katika msimu ujao wa mwaka 2025 2026. Lakini nyota mwingine ambaye tunaona ameondoka Yanga ni Stephane Aziz Ki ambaye ameuzwa katika klabu ya soka ya Wydad Casablanca ya nchini Morocco, na nyota huyu tunaona kwa upande mwingine Mara baada ya kuuzwa Wydad, Yanga wameweza kupata fedha nyingi, na fedha hizi moja kwa moja wanakwenda kutumia katika sajili ambazo wanakwenda kuzifanya msimu. Kwa hiyo Aziz Ki, ile story kwamba atarejea Yanga kwa sababu alikuwa Wydad kwa mkopo si sahihi, ni mchezaji halali wa Wydad Casablanca ya nchini Morocco. Kwa upande wa nyota mwingine ambaye Yanga wamepanga kumtoa kwa mkopo ni Jonathan Ikangalombo. Jonathan Ikangalombo raia wa DR Congo alisajiliwa katika dirisha dogo la usajili, lakini nyota huyu ameshindwa kuonyesha kiwango bora kwa kile ambacho Yanga walikuwa wakikitarajia kutoka kwake. Kwa hiyo taarifa za ndani kwa sasa Yanga wanatafuta timu ya kumtoa kwa mkopo, lakini hiyo timu iweze kumlipa mshahara ambao alikuwa akiupokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Taarifa za ndani anahusishwa tena kurejea nchini kwao Kongo katika klabu ya soka ya AS Vita Club. Lakini kwa upande wa mchezaji ambao wamemaliza mikataba yao kwa sasa wapo katika mazungumzo na klabu ya soka Yanga, lakini ofa zimepigwa chini, ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Pacome Zouzoua, ambapo Zouzoua amemaliza mkataba na klabu ya soka Yanga. Kwa sasa kipaumbele chake ni kusalia Yanga kama watampa ofa anayoitaka. Kwa hiyo ama kila kitu kitakwenda sawa, kuna uwezekano mwa Ivory Coast huyu akasalia Yanga ama kuondoka kama mchezaji huru. Nyota mwingine ambaye inasemekana alikuwa kwa mkopo katika klabu ya soka Yanga ni Maxi Nzengeli Mpia akitokea Manyema ya pale nchini kwao Kongo, mkopo wa miaka miwili, tayari amemaliza mkopo wake na Yanga wameweza kubisha hodi tena katika klabu ya soka ya Manyema wakiomba kwamba amchukue tena kwa mkopo wa miaka miwili, lakini klabu yake inaonekana kutokutaka tena kumtoa kwa mkopo, bali wataka muuze moja kwa moja kwa sababu wana ofa nyingi. Kwa hiyo kama Yanga wanamtaka mchezaji huyo, wameambiwa tu zaidi ya milioni 450 fedha taslimu za Tanzania ili waweze kununua mkataba uliosalia wa mchezaji Max Nzengeli na klabu ya soka ya Manyema pale nchini DR Congo. Nyota mwingine ambaye amemaliza mkataba na Yanga wanaweza kusitisha mkataba wake ni Yao Otoula Kwas, fullback namba 2. Sababu za Yanga kusitisha mkataba wake ni kutokana na majeraha yake ambayo amekuwa akiyapata mara kwa mara. Msimu uliopita hakucheza muda mwingi, hakupata game time nyingi kutokana na majeraha ya goti ambayo aliyapata. Kwa hiyo taarifa za ndani, Yanga wanaingia sokoni kwa ajili ya kwenda kutafuta fullback namba 2, ambapo kwa mujibu wa taarifa ambazo tumeweza kuzinasa katika usajili huu ambao watakwenda kuufanya ni usajili babu kubwa, usajili wa wachezaji wazuri ambao moja kwa moja wataweza kuiwezesha Yanga Sports Club kuweza kufanya vizuri kuelekea katika msimu ujao wa mwaka 2025 2026. Kwa hiyo ndio orodha ya wachezaji ambao kwa upande mwingine wameweza kupitiwa na panga zito ndani ya kikosi cha timu ya soka Yanga, wengine wakiwa katika mazungumzo, wengine kama kila kitu kinaenda sawa wataendelea kusalia Jangwani. Na ikumbukwe Yanga Sports Club watakwenda kutambulisha kocha mpya, ambapo taarifa za ndani kabisa zinasema Yanga tayari wameshampata kocha kutokea katika nchi ya Ufaransa, ambapo kocha huyu moja kwa moja atakwenda kuvaa viatu vya kocha Miloud ya Mdi, ambapo kocha huyu anatajwa ni anaitwa Romain Folz mwenye umri wa miaka 35. Vile vile ana uzoefu mkubwa sana na soka la Kiafrika kwa sababu amewahi kuifundisha Mamelodi Sundowns msimu wa mwaka 2024 kama kocha msaidizi, lakini vile vile alikuwa kocha mkuu wa klabu ya Horoya ya Guinea, kocha mkuu wa klabu ya Mazulu ya Afrika Kusini, aliwahi kuwa kocha mkuu wa Township Rollers ya nchini Botswana, vile vile aliwahi kuwa kocha msaidizi wa klabu ya soka ya Pyramids, na vile vile aliwahi kuwa kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Uganda. Na kocha huyu ana leseni ya UEFA Pro, vile vile ana leseni ya bara la Amerika kule, na ni kocha mwenye anaopenda kutumia mfumo wa 4-3-3. Kwa hiyo tunaona kocha huyu ndiye ambaye kwa sasa anatajwa kutua katika viunga vya Jangwani. Sasa ukiachana na habari hiyo, ngoja sasa turudi katika ile orodha ya wachezaji ambao wamekamilisha sajili za kujiunga na klabu ya soka Yanga Sports Club. Tukienda kuanzia kwa upande wa wachezaji wazawa wa kwanza ambaye Young Africans wameweza kukamilisha usajili wake ni winga mshambuliaji kutokea katika klabu ya soka ya Tabora United ama Warinanyuki hapa wanalinasali hapa, tukienda kusema ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Offen Chikola. Offen Chikola amekuwa na msimu mzuri sana ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Tabora United msimu uliomalizika. Kwa hiyo Yanga walivutiwa na kiwango chake na Yanga wakaamua kumpa mkataba wa miaka miwili mchezaji chipkizi ambaye vile vile tumemshuhudia mara nyingi amekuwa akifanya vizuri, vile vile kuitwa hata katika timu ya taifa ya Tanzania almaarufu kama Taifa Stars. Nyota mwingine ambaye Yanga wameweza kumpa mkataba nyota mzawa ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Mohamed Hussein Tshabalala. Sote tunafahamu Mohamed Hussein Tshabalala ni mchezaji ambaye alikuwa akiitumikia klabu ya soka ya Simba, wapinzani wa klabu ya soka ya Yanga, ambapo tunashuhudia amemaliza mkataba kule Simba na tayari ameweza kuaga rasmi na Simba wameweza kumpa mkono wa kwaheri pia. Kwa hiyo taarifa za ndani ni kwamba nyota huyu anasalia hapa hapa nchini Tanzania kwa sababu Yanga wameonyesha interest ya kutaka kumsajili mchezaji huyo, na taarifa za ndani amepewa mkataba wa miaka miwili wenye thamani ya kiasi cha shilingi milioni 300 na atakwenda kuvuna mshahara mara mbili ule aliokuwa akilipwa katika klabu ya soka Simba. Taarifa zikidai anakwenda kulipwa zaidi ya milioni 25 kwa mwezi, na usafiri anakwenda kupewa gari aina ya Harrier sambamba na nyumba ya kuishi jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo ndio hivyo, Mohamed Hussein Tshabalala anatoka Simba aendi mbali, ni hapa hapa Tanzania katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Nyota mwingine mzao ambaye Yanga wapo katika mazungumzo naye, kama kila kitu kitakwenda sawa na mwenyewe ataridhia, ni Faisal Salum ambaye vile vile naye pia bado anawindwa na klabu ya soka ya Simba, huku mchezaji akishawishika zaidi kujiunga na Simba. Kama Simba wakimwacha mchezaji huyu, kuna uwezekano mkubwa huyu ndio akaenda kuwa mbadala wa Stephane Aziz Ki kunako kikosi cha timu ya soka Yanga. Kwa hiyo tunashuhudia hata viongozi wa klabu ya soka Yanga wameweza kumwomba msamaha mama yake Faisali kwa kile ambacho kilitokea wakati anaitumikia klabu hiyo, kwa sababu aliondoka kwa shari. Nikumbukwe mkataba ambao amebakia nao ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Azam ni mkataba wa mwaka mmoja. Kwa hiyo kuna uwezekano Azam wakaamua kumuuza ili asije kuondoka bure kuelekea katika msimu wa mwaka 2026 2027. Kwa hiyo tunaona kwa sasa kipaumbele cha Feitoto ni kujiunga Simba. Kama Simba wakimwacha, kuna uwezekano Yanga vile vile wakaingilia dili, kwa sababu Feitoto ni mchezaji mkubwa ambaye anataka kucheza klabu kubwa nchini Tanzania, hata nje ya bara la Afrika. Lakini eneo lingine ambalo Yanga wameweza kukamilisha usajili ni eneo la kiungo mkabaji hapa katika wachezaji wa kigeni. Tayari Yanga wamemtambulisha Musa Bala Conte. Sote tunafahamu Musa Bala Conte ni mchezaji ambaye alikuwa akiwaniwa na klabu ya soka ya Simba kutokea Sfaxien ya nchini Tunisia. Ni miongoni mwa jina ambalo lilipendekezwa na kocha mkuu Fadlu Davids, lakini Musa Bala Conte ameamua kujiunga na klabu ya soka ya Yanga mara baada ya mchezaji kuridhishwa na ofa ambayo Yanga waliweza kumwekea, na tayari nyota huyu tumeshuhudia katika mitandao mbalimbali ametambulishwa. Kwa ndovo Yanga wameanza kushusha zile mashine zao ambazo wamezisajili. Lakini nyota mwingine ambaye Yanga wamekamilisha usajili wake ni kiungo Mohamed Doumbia, ambapo Mohamed Doumbia ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine amefanya vizuri sana katika mechi ambazo amecheza. Mohamed Doumbia ni mchezaji kutokea katika taifa la Ivory Coast, lakini makuzi yake ya soka hajacheza sana barani Afrika. Tunashuhudia Mohamed Doumbia ni mchezaji ambaye Yanga waliweza kumpeleka hata kwenye mechi yao ya mwisho ambayo alicheza pale visiwani Zanzibar ya fainali. Mohamed Doumbia alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwepo pale. Mchezaji huyu tunaona amecheza soka la kulipwa katika bara la Ulaya na ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuja katika ligi yetu ya Tanzania na Yanga wamevutiwa na uwezo wake ambao ameweza kuonyesha. Kwa ndio hivyo Mohamed Doumbia naye pia ni njano na kijani. Lakini nyota mwingine ni Mohamed Damaro. Mohamed Damaro huyu ni kiungo ambaye amekipiga katika klabu ya soka ya Singida Black Stars katika msimu uliomalizika na amekuwa katika kiwango bora sana. Akiwa kwao Ivory Coast mapumzikoni, Mohamed Doumbia ameonekana akiwa amevalia jezi ya klabu ya soka Yanga kwa sababu Yanga waliweza kuvutiwa na uwezo wake. Mchezaji huyu anayecheza katika eneo la kiungo wa chini. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Mohamed Doumbia naye pia ni ingizo jipya akiwa ni raia wa Ivory Coast ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Nyota mwingine ambaye klabu ya soka ya Yanga wameweza kukamilisha usajili wake ni mshambuliaji kutokea katika taifa la Ivory Coast. Hapa tukienda kumwongelea Celestin Akwa. Akwa ni mshambuliaji ambaye Yanga walimwinda kweli kweli katika ili dirisha kubwa la usajili, ambapo mshambuliaji huyu anakwenda kuchukua nafasi ya Kennedy Musonda ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Celestin Akwa alikuwa akiwaniwa vile vile na klabu ya soka ya Simba, lakini kwa upande mwingine Simba wakaamua kujiondoa kwenye kumwania mshambuliaji huyu ambaye ameweza kuchukua tuzo ya mchezaji bora katika ligi kuu ya nchini Ivory Coast katika msimu uliomalizika. Celestin Akwa aliweza kufanikiwa kufunga mabao 15 na asisti 12, kwa hiyo amehusika katika mabao 27 katika mechi ambazo amecheza ligi kuu ya pale nchini Ivory Coast, na ni miongoni mwa mchezaji ambaye alikuwa akiwindwa na vilabu vingi hapa barani Afrika, lakini ameamua kuichagua klabu ya soka ya Yanga Sports Club kutokana na ushawishi mkubwa ambao umeweza kufanywa na rais wa klabu ya soka Yanga. Hapa tukienda kumwongelea Rais Engineer Said ambaye aliweza kufanya mazungumzo na viongozi ambao wanamiliki mchezaji huyu, na mchezaji huyu akashawishika kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo kuelekea katika msimu ujao wa safu ya ushambuliaji ya Yanga itakwenda kuongozwa na mchezaji huyu Celestin Ecua sambamba na mwana mfalme Prince Dube. Kwa hiyo tunaona hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao wapo confirmed kujiunga na klabu ya soka ya Yanga kuelekea katika msimu ujao wa mwaka 2025 2026, ambapo Ally Kamwe amethibitisha kwamba usajili huu ni usajili mkubwa na wameweza kuzingatia yale matakwa ambayo Yanga wameona msimu uliopita yamewafelisha kwenye kutofanya vizuri kimataifa, basi wameweza kuzingatia na kuweza kufanya sajili makini za wachezaji wazuri ambao moja kwa moja watakwenda kuitendea haki jezi ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Tuambie eneo la comment katika usajili huu ambao Yanga wameweza kufanya. Je, kwa upande wako wewe ni mchezaji gani ambaye unatamani kumuona akiwa tena na jezi ya Yanga, ama mchezaji gani ambaye unatamani kumuona akitambulishwa mapema tu ndani ya kikosi cha timu ya soka Yanga? Unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kushare nasi maoni yako.